Nashukuru Mungu leo Mungu amenijalia kuweza kupata kipindi cha kuweza kuongeza elimu kuhusiana na masuala ya uzazi, afya ya uzazi ambao mara nyingi wizara imekuja kutuletea leo ndani ya wilaya yetu ya Liwale. Katika elimu ya afya ya uzazi kuna mambo mengi. Kwanza kuna kuanza kliniki mapema, tumejifunza kuna umuhimu wa mama kutambua dalili za hatari, lakini pia tumetambua dalili za hatari mama baada ya kujifungua, lakini pia dalili za hatari kwa mtoto ambaye baada ya kujifungua. Haya yote yatatusaidia kuongoza jamii wakati tunaenda kutoa elimu kwenye jamii. Lakini pia ilikuwa sina taarifa na taratibu, sijaelewa uzuri ugonjwa wa Mpox. Lakini nashukuru leo nimewezeshwa na kuweza kuifahamu vizuri Mpox ni nini na ni ugonjwa ambao unatokana na nini. Lakini yote kwa yote nimekuja kukumbusha pia swala la kipindupindu, na hili nalo mara nyingi watu tunatoa mafunzo pale inapotoka wanajamii, na kwa mfumo uliopo tunatarajia baada ya elimu hii nitaweza kwenda kuongeza taaluma elimu zaidi kwa wanajamii ili iweze kuondokana na matatizo yanayotokana na afya ya uzazi, Mpox pamoja na kipindupindu na denguo. Kwanza ilikuwa sijui kabisa kama denguo inatokana na mbu ambaye anawauma binadamu mchana, lakini kwa leo elimu niliyoipata itafika sehemu itanisaidia kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii ili waweze kutambua wanatakiwa wafanye nini wakati wakitakiwa kujikinga na ugonjwa wa Mpox, ugonjwa wa denguo pamoja na kipindupindu. Wito kwa jamii, mara nyingi tuwe wepesi kwa kusikiliza elimu na kutekeleza elimu ile ambayo unapewa kwa ajili ya kuboresha afya ya kila mwananchi, kwani mtaji wa binadamu ni afya. Mtu akiwa na afya basi hata maisha mambo mengine yanaendelea.
Leo nimepata fursa kubwa ya kushiriki mafunzo ya afya ya uzazi wa mama na mtoto. Tumefundishwa dalili za hatari kwa mama badala ya kujifungua, pia dalili za hatari kwa mtoto mchanga. Leo tumepata fahamu ya kujua kuwa unapoona dalili kama hizo, mama yule mjamzito anatakiwa mchukue mpeleke kituo cha afya ili akapate huduma, akaonwe na daktari ili kuangalia afya zake, anapata vipimo stahiki ili mama anaweza kawa anaendelea vizuri afya yake na pia na mtoto aliyoko tumboni. Mafunzo haya yatanisaidia mimi kurudi kwenye jamii ili kuwajengea uelewa wanajamii juu ya kuwahi mapema kliniki, juu ya malezi na makuzi ya mtoto. Pia yatasaidia kuwa mama anapojisikia dalili zile za hatari nitakavyomwelimisha, hatakuwa mwepesi wa kuwa na uelewa wa kwenda kituo cha afya pale, angalau itaonyesha kabisa kuwa kazi yangu nimeifanya vizuri, kuona wale wamama wanahamasika kwenda kituo cha afya na ili kupunguza vifo visivyokuwa vya lazima.